Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alkabiri almutaal almujazi ibadahu fil hali wal maal. Nahmaduhu ta'ala fahuwa ahlul hamd. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. ونشكره جل وعلا وشكره كفيل بالمزيد في كل وقت وآن. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة منجية لمن حققها من العذاب الأليم. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين وأشرف السابقين واللاحقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الكرام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين أبدا على الدوام. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقاته، فقد فاز المتقون. ولازموا طاعة الله ورسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. Ndugu zangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Hakika wamekwisha fuzu na kufaulu wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tushikamane na twaa ya Allah na mtume wake kila wakati. Kwa kufanya hivyo tutafaulu, tutaipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, ha antum fi shahri Sha'ban, shahrun karimun baina shahraini karimaini. Enyi ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, hakika sote tuna yakini, tuna imani, tunajua ya kwamba tumo ndani ya mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban, moja ya miezi iliyokuwa na utukufu, kwa kuwa unapatikana kati ya mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba na mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi wa nane. Shahrun yaghfulu nnasu an, mwezi wetu huyu wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika ndani yake, sawa na maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahrun turfahu fi'il a'mal lirabbil alamin, mwezi huyu wa Shaaban ndiyo mwezi pekee katika mwaka mzima matendo ya waja, matendo yao ya mwaka mzima yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huyu wa Shaaban. Qala Allahu ta'ala, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib Wal amalu salihu yarfa'u. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kwake Allah ndiyo yanapanda yale maneno ambayo mja anayasema, yale mazuri kwa Allah, hayo yanapanda kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu salihu yarfa'u, na hivyo hivyo yale matendo mema mazuri ambayo mja unayatenda, Allah anasema na hayo pia yanapandishwa huko kwake. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal alkalimu tayyib dhikrullahi ta'ala. Ibn Abbas anaifasiri aya hii akisema maneno mazuri ni dhikri ya Allah. Wewe ukimtaja Allah, hayo yanapanda yanakwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu salih, matendo mazuri, adaul faraidhu, matendo mazuri kwa Allah ni pale wewe utakapotekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia kupitia mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Faya saadata man saraa fihi ila taat wa limahasinil khairat wa taqaddama wa tabaada ani sayiat wa khafa yawman fihi kullu mri'in bima kasaba rahin. Ndugu zangu Waislamu, ni furaha, ni furaha kwa yule ambaye ameharakia ndani ya mwezi huyu wa Shaaban kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamemwamrisha. Furaha kwa mja kama huyo, furaha kwa yule ambaye bado anakimbizana na masiku haya ya mwezi wa Shaaban kwa kuyafanya yale yaliyokuwa ya kheri. Furaha kwa yule mja ambaye bado anakimbilia kunako kheri. Furaha kwa yule mja ambaye bado ndani ya mwezi huyu wa Shaaban anazidi kujitenga mbali na kuyakimbia maasi na madhambi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huyu wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, ni furaha kwa yule mja ambaye ameweka hofu ndani ya nafsi yake, mja ambaye anaiokopa hiyo siku, siku ambayo kila mmoja atayaona kwa macho yale aliyokuwa akiyatenda hapa duniani. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, liman shaa minkum, atakayetaka miongoni mwenu, an yataqaddama, akimbilie yaliyokuwa ya kheri, mwenye kutaka, au yataakhar, na mwenye kutaka ajiweke mbali na mambo ya kheri, ayaache hivyo, ni khiari yako. Ukitaka kimbilia kheri kuzifanya, na kama hautaki, Allah anasema achana nazo, ziache. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Lakini usisahau kwamba kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyachuma hapa duniani. Kila mwanadamu atahesabiwa na kubebeshwa dhamana ya yale uliyoyatenda hapa duniani. Illa ashabal yamin, Isipokuwa wale waja wa Allah ambao watapewa vitabu vyao hiyo siku ya Kiyama kwa mikono yao ya kulia. Hawa hawatobeba dhamana, bimaana watalipwa kwa yale mazuri yao. Hawa ni wenye mazuri tu. Fi jannatin yatasaalun, wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kuume au ya kulia hiyo siku ya Kiyama, Allah anasema hawa siku hiyo watakuwa ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yatasaalun, wamo ndani ya pepo wanaulizana kuhusu jamaa zao, kuhusu ndugu zao. Wanawaona ndugu zao ambao walikuwa nao katika dunia hii, lakini wamo ndani ya moto. Wanaulizana na kuwafata ndugu zao na kuwauliza, masalakakum fi sakar, enyi ndugu zetu, ni kitu gani, sababu gani nyiye mmeingia ndani ya moto wa Jahannam? Wanawauliza ndugu zao wale ambao waliona fursa ya kufanya kheri, wao wakajitenga mbali na kheri, hawakutaka kutumia fursa hiyo. Sasa ndugu zao wanawauliza, wamo motoni, na hawa ndugu zao waliokimbilia kheri wamo ndani ya pepo, wanakwenda kuwauliza ndugu zao, jamaa zao, masalakakum fi saqar, kwa sababu gani nyie mmeingia ndani ya moto? Wanajibu wakisema qalu lam naku minal musallin. Wanahesabu makosa yao. Kosa lao la kwanza wanasema, tulipokuwa duniani sisi hatukuwa tunaswali, hatukuwa miongoni mwa waja wenye kuswali. Hili ni kosa ambalo limewapelekea wao kuingia ndani ya moto wa Jahannama. Kosa lao la pili, walam naku nut'imul miskin, tulipokuwa duniani hatukuwahi hata siku moja kuwasaidia maskini, kuwapa chakula, kuwasaidia, hatukuwahi kufanya hivyo hata siku moja. Kosa lao la tatu, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulipokuwa duniani sisi tulikuwa ni watu waligala porojo, masaa 6 yanapotea, tuko kwenye upuuzi tu wa dunia, mazungumzo ambayo hayana faida, mazungumzo ambayo hayana ndani yake utajo wa Allah. Huyu ni upuuzi. Waislamu, haya ni makosa yatawaingiza watu motoni. Leo Waislamu, porojo zimekuwa nyingi, ligala zimekuwa nyingi, vikao vimekuwa vingi, lakini watu wanazungumza nini? Upuuzi. Kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa duniani tukikaa kwenye maneno ya upuuzi na wale wenye kufanya upuuzi. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa tunaipinga, hatukuwa tunaamini kwamba hii siku ya Kiyama itakuwepo, tutafufuliwa, tutahesabiwa, tutalipwa. Hata atana alyaqin, tuliishi hivyo mpaka mauti yakatufika. Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah anasema leo hawa watu hakuna yoyote ambaye atawaombea msamaha hawa, ni wakubalie msamaha wangu, msamaha wao. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, fatanabahu rahimakumullah. Waislamu tuzindukane, tuzindukane, tumeghafilika. Wastaidu liyaumil hisab, ndugu zangu tujiandae, yaliyoko mbele ni makubwa. Siku hiyo inataka maandalizi. Ndugu zangu, tuamke, tuamke, tujiandae kwa ajili ya siku hiyo, inataka maandalizi. Wa akthiru min salihil a'mal tadhfaru bithawabi yaumal maal. Ndugu zangu, mwezi huyu wa Shaaban tujitahidi kuzidisha matendo yaliyokuwa mazuri, tutafaulu na tutazipata thawabu zilizokuwa nyingi siku hiyo ya Kiyama. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard. Allah anasema yeye ndiye mfalme, Anayemiliki vyote vyenye kuwa mbinguni na vyote vyenye kuwa ardhini. Wa yauma taqumu saa yauma idhin yakhsaru almubtilun. Allah anasema siku kiyama kitakaposimama, siku hiyo wataipata hasara wale ambao walifanya mchezo katika maisha yao ya dunia, hasa kwenye masiku kama haya, nyakati kama hizi za kujikurubisha kwa Allah, wao bado wanazamilia kwenye michezo na upuuzi. Allah anasema siku kiyama kitakaposimama, siku hiyo wataipata hasara, watajuta na kusikitika wale watu ambao wamepoteza umri wao katika upuuzi. Watara kulla ummatin jathia. Allah anasema siku hiyo ya kiyama utawaona watu wote wamepiga magoti mbele ya Allah, hakuna mwenye kusimama, wote wamepiga goti kutokana na misukosuko na matatizo ya siku hiyo ya kiyama. Kullu ummatin tudaa ila kitabiha. Allah anasema siku hiyo kila mtu, watu wote, kila umoja ataitwa na kukichukua kitabu chake. Kila umoja ataitwa na kwenda kuchukua kitabu chake cha yale aliyoyatenda katika umri wake. Allah anasema al-yauma tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah anasema hii siku ya leo, siku ya kiyama, nitakulipeni sawa na yale mliyokuwa mkiyatenda duniani. Ndiyo malipo siku hiyo. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bilhaq. Allah anasema hichi ni kitabu changu, hichi kitabu kinazungumza yote yaliyomo humo ni haki. Uliyafanya mazuri, uliyafanya mabaya, uliyafanya. Allah anakuambia hivi, hadha kitabuna, hichi kitabu yantiqu bilhaqi, kinazungumzia ukweli, yote yaliyomo humo ni kweli. Kama ni mazuri uliyafanya, na kama ni mabaya uliyafanya. Allah anasema inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah anasema aliwaamrisha malaika waandike yote ambayo waja wake wanayoyatenda. Malaika wanaandika, ndiyo ambao wameandika hayo. Ala fa amma alladhina amanu, ama wale ambao waliomwamini Allah, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, Mola wao atawaingiza katika nyumba ya rehma zake na takrima yake. Dhalika huwa alfawzul mubin, na huko ndiyo kufaulu kuliokuwa kukubwa. Wa amma alladhina kafaru, ama wale waliomkufuru Allah, afalam takun ayati tutla alaikum, Allah anawauliza, je, nyie mlipokuwa duniani aya zangu hamkuwa mnasomewa aya zangu? Fastakbartum, mlisomewa aya zangu mkafanya kiburi, mkakaidika, hamkutaka kufuata yale ambayo aya zangu zinakuamrisheni. Wa kuntum qauman mujrimin. Allah anasema mlikuwa duniani nyie mlikuwa watu waovu, watu wabaya, kwa hiyo ingieni ndani ya moto wa jahannama na mtakaa humo milele. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto wa jahannama. Tunamuomba Allah kwa huruma wake atuingize ndani ya pepo yake ya Firdausi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalila li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillah, alhamdulillahil kabiril mutaal, fatihil bab liman tab, Wa muwaddihi sabila najati liman anab man aqbala ilayhi qabilahu wa katabahu min al-ahbab wa man ittaqahu waqahu wa razaqahu wa yassara lahu al-asbab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-karimul mannan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah, fattaqullah wa ati'uhu. Ndugu zangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tumtii Allah kwa yale yote aliyotuamrisha na kutukataza. Ibadallah, afiqu rahimakumullah min sinati alghafla wadhuhul. Ndugu zangu, tuzindukane, tutoke katika kughafilika. Tumeghafilika, Shaabani inatuondokea siku baada ya siku, bado Waislamu tumeghafilika. Tuzindukane, tuamke, tutoke katika usingizi. Wabadiru rahimakumullah ma baqiya min shahrikum hadha bil ibada fala'allakum la tudrikunaha maratan ukhra. Ndugu zangu, tuharakie katika haya masiku yaliyobaki ya mwezi huyu wa Shaaban, tuharakie katika kufanya na kutenda yaliyokuwa mazuri. Tushindane katika masiku haya yaliyobaki ya mwezi wa Shaaban katika kutekeleza ibada zake Allah na kufanya yale yaliyokuwa ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, huenda hatutaidiriki tena Shaabani kama hii. Kuwa na yaqini, fala'allakum la tudrikunaha maratan ukhra. Kuna wale miongoni mwetu hii ndiyo Shaabani yao ya mwisho kwenye umri wao. Shaabani nyingine itakuja hawapo, na hii ni hakika. Waislamu ni ndugu zetu wangapi tulikuwa nao Shaabani ya mwaka jana na Ramadhani. Leo tunazungumza Shaabani hii hawapo Waislamu, na nyingine itakuja na mimi na wewe hatupo. Kumbe hii ni fursa. Tumia hii Shaabani yako ya mwisho ndugu yangu Muislamu. Nyingine hauna yakini, hauna uhakika kwamba Shaabani nyingine itafika na wewe ukiwa hai. Waislamu ni wangapi tumewazika? Haya ni mawaidha kutoka kwa Allah. Waislamu, usioni ajabu fulani amekufa, hiyo sio ajabu, lakini ajabu kwa nini wewe bado upo? Ili ndio linashangaza. Kwa nini fulani amekufa? Hiyo ni, lakini kwa nini mimi nimebaki? Kwa nini isiwi mimi? Ili ndio likushangaze. Bado Allah anakupa fursa. Usitegemee Shaabani nyingine kwamba itakuja, wewe uko hapo ambapo ulipo leo. Haya ameyahakikisha Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, haithu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Waislam, anasema Mtume Muhammad, Mtume anasema tuqta'u al-ajalu min Sha'ban ila Sha'ban hatta inna ar-rajula la yankihu wa yuladu lahu wa qad ukhrija ismuhu fil mauta. Mtume Muhammad kwamba Allah anaandika wale wote watakaokufa ndani ya mwezi huyu wa Shaaban, wote mpaka Shaabani nyingine. Ndani ya huu mwezi wa Shaaban ndiyo Allah anaorodhesha majina ya wale wote watakaokufa hadi Shaabani ijayo. Haya yanaandikwa ndani ya mwezi huyu wa Shaaban. Lakini cha ajabu, Mtume anasema mtu jina lake limekwisha andikwa, lakini anaoa na wengine anaolewa na wengine anapata mtoto na wengine anapanga mipango ya kujenga rosha na wengine anafanya hivi, hali ya kuwa jina lake limeisha kuwa kwenye orodha ambao watakufa hapa kabla Shaabani ya nyingine haijaja. Ndugu yangu Muislamu, huenda Mimi na wewe tayari Allah ameisha tuweka kuorodha. Shaabani nyingine itakuja, hatupo kama vile tumewashindikiza ndugu zetu. Shaabani tulikuwa nao, lakini hii imekuja hawapo, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameorodhesha majina yao katika wale watakaoondoka dunia mwaka huyu. Tayari orodha imekwisha tolewa. Ndugu yangu Muislamu, tumia fursa hii, toka kwenye usingizi, acha kughafilika. Mbele huko ndugu yangu Muislamu kuna yale yaliyokuwa makubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadhihi tadhkira faman shaa dhakara. Ndugu yangu Muislamu, huyu tu ni ukumbusho na utoa nikiwa hapa. Ukitaka kumbuka, na kama hautaki achana nayo, lakini haya ni hakika na utakuja utayaona siku yatakapo kufika. Ala wasallu wasallimu rahimakumullah ala nabiyil mustafa wal habibil mujtaba kama amarakum bidhalika rabbukum jalla wa ala. Faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabatihi alkiram wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma qatil al-kafarata wal mulhidina ya rabbal alamin. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma rabbana khudhhum akhdha azizin muqtadir innaka ala dhalika qadir. Allahumma rabbana la tuhlikuna bidhunubina wala bima fa'ala sufaha'u minna wala bima fa'ala dhalimuna minna wala bima fa'ala almunafiquna minna. Allahumma rabbana ighfir lana warhamna. Allahumma rabbana ighfir lana warhamna wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ballighna Ramadan. Allahumma rabbana ballighna Ramadan. Allahumma rabbana ballighna Ramadan. Allahumma rabbana اختم لنا شهر شعبان ونحن في صحة وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.